Kwa majina naitwa Yeremia Ezekiel Shediel, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kwembe. Eneo hili ni eneo la kanisa tulilopewa na serikali ya kijiji mwaka 92, na hata hivyo baada ya kupewa eneo hili, baadaye watu wa Magomeni wamekuja na wanataka kutupokonya eneo hili kwa nguvu, wakisimamia kwamba wao eneo ni la kwao. Na hata hivyo hili eneo baada ya hapo, baada ya kupewa mwaka 95 walikuja wakawa wadhamini wetu, tukaongezwa eka 20 wao kama wadhamini ambao waliahidi kutujengea shule na hospitali. Mwisho wake hayo mambo hawakuyafanya. Matokeo yake wanakuja kudai eneo la kwao, na wakaenda kutengeneza hati ya kufoji bila kuzingatia vielelezo vya dokumenti za asili kutoka ofisi ya kijiji. Kwa hivyo wakasema wanatengeneza hati, wakatengeneza hati ya kufoji, kiasi kwamba huwezi kutengeneza hati ya ardhi bila kurudi kufuata dokumenti za awali kutoka serikali ya kijiji kwamba eneo lilipatikanaje. Wakafosi wakatengeneza hati ambayo ndio wanasimamia, kiasi kwamba sisi wenyewe hatuitambui hiyo hati, sisi wamiliki. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, maana mdhamini aliyetudhamini na kuwaje leo ardhi iwe ya kwake na yeye alikuwa ni mdhamini. Na mbaya zaidi, ndani yake kuna kundi wamejibua ndani yake, ndani hapo ya Magomeni, ambao ni matapeli wanaitwa Better Living Center. Kanisa la Magomeni la Waadventista wa Sabato Magomeni. Kanisa kwa lenyewe halina dhumuni, bali ndani yake kuna watu wamejibua wanajiita Better Living Center ambao ndio wanaendesha mradi wa majengo maeneo haya. Na wametuletea maaskari hapa, maaskari wananyanyasa washiriki, washiriki wakipita wanahojiwa, watoto wakiwaona wanabunduki wanakimbia. Maana yake sasa kanisa limegeuka kuwa Kongo au Irani. Tunapata wakati mgumu, na sisi hitaji letu kama kanisa tunahitaji eneo letu la awali tulilopewa na kijiji cha Kwembe. Tunaomba mkuu wa wilaya leo hii hawa maaskari wao migambo waliowaweka hapa waondoke kwenye eneo letu, tufunge kamba wasiingie tena. Hali ya ibada wakati wa sasa tunaumia kwa sababu tulitamani kujenga jengo kwa muda mrefu, lakini jengo ni dogo, limetoboka, na unapohitaji kujenga lazima unapotaka kujenga uwe na ile hati ndio unaweza ukapata vibali vya kujenga. Na hati walivyotengeneza walihoji na nyaraka zingine wakabaki nazo huko. Kwa maana sasa tunabaki kwenye mazingira magumu, na hata hivyo wakati wa ibada hawa maaskari wao ambao wapo hapa migambo wanasumbua watu wanapokuja kuingia kanisani, wanahojiwa maswali. Kiukweli ibada katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kwembe haina utulivu. Viongozi wa kanisa hili hawakushirikishwa, tumekuja kujua baadaye ya wao kuja kutuambia tutoke eneo la kwao.